Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.
Mwanamke ni mtu muhimu sana katika jamii, na ukitaka kuthibitisha hilo, fuatilia maneno haya ya Kiswahili. Mtu yoyote ambaye atambeza mwanamke hawezi kumjumuisha kumdharau mama yake au mlezi wake. Ulimwengu umeichagua tarehe 8 ya mwezi wa 3 ya kila mwaka kuadhimisha na kutambua thamani na umuhimu wa mwanamke. Zinjibar TV kwa kulifahamu hilo imeamua kujitoa na kushiriki katika harakati mbalimbali katika kuadhimisha siku hiyo. Wanawake walikuwa wanafanya kazi nyingi, unyanyasaji, ujira kidogo na hawakupewa kipaumbele ukilinganishwa na wafanyakazi wanaume. Lengo la maadhimisho ya siku hiyo ni kutathmini utekelezaji wa hatua za kufikia usawa wa jinsia na uwezeshaji wanawake kiuchumi, kijamii, kisiasa katika kufikia maendeleo kwa ujumla. Amina Salum Ali ni waziri wa biashara na viwanda na miongoni mwa wanawake wanaofanya vyema katika nyadhifa mbalimbali kitaifa na kimataifa.
Naweza kusema katika upande wa Afrika, hata huko Ulaya, kwa mfano Marekani, wanawake bado mpaka sasa hivi wanasota kidogo wanawake, mishahara hawalipwi sawasawa, hawako kwenye nafasi nyingi kama hizi. Kuna maeneo mengine wanapigana, kwa mfano kwenye Congress wako kwa kiasi, si wengi kama tulivyo sisi, lakini ukilinganisha nchi zingine za Kiafrika nadhani nchi unazihesabu, utahesabu South Africa, utahesabu Rwanda, Tanzania sasa hivi tuko vizuri, na Ethiopia ndio wanaongoza sasa hivi. Wanawake kwa nafasi za uongozi wako vizuri zaidi.
Mara nyingi wanawake wa vijijini wanakosa nyenzo za kuwawezesha kujikimu kimaisha. Maadhimisho haya pia yanatoa fursa ya kuelimisha jamii kuhusu jitihada mbalimbali zilizofanywa na jamii, serikali, asasi za kiraia, sekta binafsi na wadau wengine katika kukuza hali ya mwanamke wa Kitanzania kwa wajasiriamali wanawake. Tangu mwaka 2015 2016 hadi 2018 2019, serikali ya Tanzania imetoa fedha kiasi cha shilingi bilioni 28.8 ambayo imesaidia vikundi vya wanawake 13,691 na kufanya idadi ya wanawake wajasiriamali walionufaika na fedha hizo kufikia 883,724 ukilinganishwa na wanawake 12,842 kwa mwaka 2013 2014. Aidha, serikali imewawezesha wanawake wajasiriamali kushiriki katika maonesho ya biashara mbalimbali za kitaifa na kimataifa kwa mwaka 2017 2018 ambapo wanawake wajasiriamali 1183 kutoka katika mikoa yote 26 wamenufaika na fursa hiyo kushiriki. Pamoja na harakati nyingi za kuelimisha jamii kuhusu uwiano wa kijinsia, lakini bado wapo wanaume wengi wenye mitazamo mibaya juu ya wanawake. Zinjibar TV imezungumza na waheshimiwa Mohamed Said Dimwa, Hamza Hassan Juma na Mahmud Thabit Kombo. Wao wana mtazamo gani katika siku hii?
Seme siku ya wanawake duniani ni siku ya kumbukumbu muhimu sana, na siku hii ya tarehe 8 Machi kwa kila mwaka inaadhimishwa duniani kote. Sasa na kwa upande wetu Zanzibar, lazima tuna vitu tuweze kuviazimisha na kumkumbuka mwanamke kwenye harakati zake. Hata sisi wanaume ambao tumezaliwa na wakina mama, kama siku hii sana mimi nainasabisha kuwa ni siku ambayo namkumbuka mamangu.
Sasa hivi nafikiri tunamuona kuna makamu wa rais Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwanamama ambaye ni shupavu na anaonekana utendaji wake, na sio kuwa kwa nafasi tu ya makamu wa rais lakini hata hapa Zanzibar aliwahi kuwa waziri wa utalii, akawa waziri wa biashara na viwanda. Amefanya kazi nzuri sana.
Mimi kwanza nataka niwapongeze wanawake wote duniani, wanawake wa Afrika, wanawake wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanawake wa Afrika Mashariki, lakini wanawake wa Zanzibar. Niwaambie kwamba nawapenda sana, na kwa siku hii yao adhimu nitaungana nao kuadhimisha. Katika jimbo langu mimi nawashukuru sana, wanaadhimisha siku ya wanawake tawi la CCM pale kwa Mchina.
Serikali ya Dr. Ali Mohamed Shein inazungumzwaje katika kuwathamini na kuwaamini wanawake?
Salama Abu Talib ni waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati.
Ukienda kwenye kilimo, wakulima wengi ni wanawake, ni wanawake ambao wanafanya kazi za siku hadi kwa siku hadi kwa siku. Lakini ukienda majumbani, wao ndo wanatizama watoto, wanabeba ule mzigo wote wa nyumba, pamoja na baba kwamba yupo, lakini mwanamke bado anaendelea kuwa kiongozi ndani ya jamii kwa kuweza kuwatunza watoto, kuhakikisha watoto wana maadili mema, watoto wana tabia nzuri, lakini watoto wanasoma. Kwa hiyo hivyo vitu vyote hivyo vinafanya kwamba siku ya mwanamke duniani ni siku yenye thamani.
Maadhimisho ya siku ya mwanamke duniani yamemgusa kamanda wa mkoa Mjini Magharibi Awadh Juma Haji.
Nafasi ya mwanamke au mama ni nafasi kubwa sana katika jamii, kwa sababu mama hata katika familia ana umuhimu mkubwa zaidi, na ndio mwenye kuweza kumudu kuona shughuli za kifamilia zinakwendaje, za kimalezi na nini. Unajua kina baba sisi ni watu wa kusapoti, kuwezesha familia maisha yaende, lakini mama ndiye msimamizi na mlezi mkuu wa mambo ya kifamilia.
Zinjibar TV wako pamoja na wanawake katika maadhimisho ambayo kauli mbiu ya mwaka 2020 ni kizazi cha usawa kwa maendeleo ya Tanzania ya sasa na ya baadaye.
Zinjibar Online TV, fahari ya Zanzibar.